The lost sheep is back. Mama ya Bahati anasema she's been alive all this time. Bahati ako aware of this. Lakini Bahati, hii inakaa ni kazi yako. Hii inakaa a new music video is about to drop. Unajua Bahati, you can't be trusted. You can't be trusted. Umetufanyia mambo mingi huku kwa internet. This I feel like is another PR stunt of yours. Eh? All of a sudden your mama has appeared. Hmm? Huyu mama yako na yeye ana kazi ya kufanya. Hebu tusikize kenye anasema. Watch the next video.
Bahati, mimi mama yako nakuja mbele yako kukuomba msamaha. Ndio uliambia mama yako alikufa na si hata kupenda kwa hao watu pia wakwambia, kwa sababu mimi nikusana nikakupeleka Children Home. Kwa sababu yenye nikupeleka Children Home sikuwa na uwezo. Na nikaangalia yenyewe nikienda kukaa na wewe na sina vile maisha naweza kaa, naweza nikakupoteza na nitakuwa nimepoteza labda kitu ya maana. Na mpango ya Mungu huwezi jua. Mungu alikuwa amekupangia maisha yako mazuri. Sasa unaona ungepoteza hiyo maisha hatungekupata tena. Ndiposa nikakupeleka huko lelewa na ninakuomba msamaha, unisamehe na ukuje unitafute. Mimi niko ready kukuomba msamaha, hata kama ni wapi TNA, kila kitu tufanye na nijue kweli wewe ni mtoto wangu. Kwa sababu nikikuona hata kwa TV, maybe nasimama tu kwa kichwa roho yangu nafikiria huyu ni mtoto wangu. Inashindia kinisumbua, yani kila siku hii sumbua, hata nashindwa nitakupata aje? Sina uwezo wenye nitaenda nikutafute, nimeshindwa vile nitakutafuta. Imekuwa tu bahati mzuri ndio nione huyu pastor pia akihubiri pale, ndio nikamtafuta Pastor Yohana, ndio nikakuja kwake kwa kanisa na akasema anisaidie. So Bahati, nakuomba unisaidie.
Hey, wase, have you seen the woman who is claiming to be Bahati's mother? There are a lot of questions that are in people's mind. If DNA ifanywe alafu ipatikane huu mama si mama Bahati, but by the looks of things, huu mama anakaa innocent kiplani, ni kama anaambia na ukweli. Suggestion on this side ni poa wafanye DNA. Or what do you think on your side?
Kevin Bahati, Kevin Bahati, ulituambia ya kwamba wewe ni mtoto yatima, una mama una baba, ati ulilelewa kwa street za Mathare. Kevin Bahati, I want to show you your mother. Kevin Bahati, this is your mother. Huyu ni mama ya Bahati huyu. Huyu ni mama ya Bahati. Anateseka Mathare, analia, hana hata kitu ya kukula. Na Bahati naye anaringa hapa ati ameoa Diana, hadi siku hizi anaita Diana mama yake. Nataka kuambia hivi, nimesikia Diana anajiita bibi ya tajiri. My friend, huwezi kuwa tajiri na mama yako anateseka. Bahati, enda uchukue mama yako anateseka Mathare. Mama yake ndio huyu analia, hana hata unga ya kuroga hata uji. Na wewe unajiringa hapa tunakimbia na magari kubwa kubwa. My friend, wewe sio celeb. Enda ulee mama yako. Enda ulee mama.
Bahati, tunajua umelipwa na serikali ili ufanye cloud chasing, upoteze akili ya Wakenya watoke kuongelelea mambo ya siasa yenye serikali imeiba kura nini Malava na ikaiba bado na Mbeere. Tunajua umelipwa na serikali na tunajua, usifikirie ati hatujui. Wewe si juzi ulionekana na Ruto, alafu sasa ati jana Bamaka ametokea, leo Babaka ametokea. Unafikiri Wakenya watu ni wajinga tu?
Kuna huyu mama fulani bana Mluya amejitokeza. Huyu mama anasema yeye ni mama Bahati manzee. So huyu mama anasema bana after mezanga Bahati alilemewa juu ya hali yake bana, hakuwa fiti kimfuko, ikabidingi bana amechukua Bahati amempeleka kwa children's home. So it reached a time bana, huyu mama alikuwa na Watch TV. Wakati alionanga Bahati bana amefika kwa stage, huyu mama anasema damu yake ilianza kuchemka, kitu ikamwambia huyu ni kama ni mtoto wako mwenye ulimpelekanga kwa children's home manzi. So amejitokeza bana akiclaim, anaambia Bahati yeye ni mama yake. Avoid hizo rumors yenye ilikuwa inasemekana Mueni mwenye tulikuwa tunadhani ni mama Bahati ati ni mama yake. Anaambia Bahati yeye ndio mama yake na ako ready kufanya everything yenye ita prove yeye ndio mama yake ukweli. Imagine bana hadi ako ready kwenda kufanya DNA na Bahati. We Kenya kuna mambo kweli manzee. Yani mmetulia tu hivi mkidhaningi bana Bahati anakuanga yatima, then boom, mamake ndio amejitokeza anasema yeye ndio mama yake. But inaweza kuwa ukweli. Unajua Bahati ni Mkamba, tukatai. Maybe babake ndio Mkamba na huyu ndio mama yake manzee. So Bahati anafaa kufanya juu na chini, aende atafutane na huyu mama, labda nadhani mamake alikufa na kumbe mamake ni mzima. We ngori sana walai juu. Yaani Wakenya mlikaa chini hivi mkamwanga hapa kwetu Kenya drama itawaisha hadi siku moja, si ndio? Lakini mimi swali najiuliza ni ati wakati Bahati aliandikianga mamake barua, mbona huyu mamake hakujibu bana? Anaamua kungoja alafu anajibu saizi bana. We ina ni noma Na ni ngori vibaya sana manzee. Mimi nangoja reaction ya Bahati na kitu Bahati atasema juu ya hii story sasa.
We, haki si Kenya tuko na mambo. Anyway, wanasemangu usiingilie familia, lakini ya Bahati, historia ya Bahati kuna venye ina add up, I add up. Like kuna huyu mama mwenye amejitokeza amesema yeye ndio mama Bahati. Alikuwa amefichwa, zi alifanyiwa nini ndio asione mtoto wake. Sina shida na hiyo, niko na shida na madhe, where were you wakati mtoto wako alikuwa na kuimbia nalia mama, mama upo kwa nyumbani, ndo ulikuwa wapi? Where were you? Ndo nakulilia mama, ni Bahati ba mpaka umefanya sasa. Sisi tulikuwa tunajua mama wa Bahati ni Diana. Sasa umetokelezea from nowhere, umesikia sasa Bahati ndo mama aki madhe. Wasi hata what's the problem? Nekwendete. Anyway, nikiongelea mambo tupatane hapa sinema.
Sasa usikii huyu madama kwa hapa kando ya Bahati anasema ati yeye ndiyo mokoro wake. Lakini mokoro wake aje na Bahati ni mtoto wa Diana. Okay, achana kwa kapata. Sasa usikii mazee, huyu mokoro wako hapa anasema ati yeye hakugenya. Hebu nikuulize kwanza hata before tuende mbali, ukiangalia huyu mokoro na uangalie Kase, kuna vile wanafanana mazee, kuna resemblance yeyote? Kuna wasema mazee na cheki wanasema hizo mapua kuna vile zinaendana, uanga mbaya. Sasa ujue Kase ni mtu amegrow kwa children's home. Kase anasemanga amegrow kwa children's home kwa sababu mokoro wake aliingia Sayuni. Lakini saa mazee, amini usiamini, huyu madama kwa hapa anasema sasa, akiambia Kase, anaambia Kase zile za usikii saa mazee, mimi niko tayari tufanye mpaka DNA. Kitu ili happen, mimi sikugenya, mimi nilikuzaa usani, Kase anaambiwa, alafu sasa nikakupeleka children's home kwa sababu mimi sikuwa na uwezo ya kukulea, nikakupeleka children's home. So hata vile huyu mokoro anabonga anamchapia zile za ni mipango ya God, Kase aende children's home, sababu huyu mokoro anasema ye mwenyewe angekaa na Kase saizi Kase mazee ingekuanga labda hata alishampoteza. Unanipata? Uanga very bad. Yo, huyu ni Bahati ameandika hii script, anataka kutoa muziki ama ni aje? Unajua Kase unaweza kaka hivi uone hapo kwa YouTube yake mazee, YouTube announcement 2 PM uanga mbaya.
He, hakuna story imenipea na stress kama hiyo story ya mama ya Bahati kujitokeza. After hizo barua zote Bahati aliishi kuandika, saa hii ndivyo mama yake anajitokeza. According to Bahati, yeye alizika mama yake na akashuhudia mazishi yake na akashuhudia akizikwa. Saa huyu mama anasema ni mama ya Bahati, what is going on? Na anasema ako very willing wafanye DNA. Naye Bahati ako very confused. Yeye anaishi kujua yeye ni Mkamba, mama mwenyewe yeye si Mkamba. Life, this is very complicated, crazy. Imagine kama mimi sahi mamangu alipasigi nikiwa mdogo. Bahati hajui sura yake, the same way hajui, sijui sura ya mamangu. Mtu ajitokeze ni mamangu. Hiyo ni confusion, wacha nikwambie. Hujui uamini nani, sijui huyo mama anaweza kuwa maybe ni correct ama ni uongo. Sasa shida ni kama ni correct, mwenye Bahati alizika ni nani? Kitu ingine. So that means Bahati alikuwa adopted na mama mwenye alizika ama. Juu according to huyu mwenye amejitokeza ni mama ya Bahati, anasema ameishi kwenda kwa children's home yenye Bahati alikuwa wanamzuia kuona son yake, mtoto wake. That is very complicated, headache at sometimes. So sijui hata kama wewe ni Bahati unaweza kuwa very confused. Hujui uamini nani, hujui ufanye nini. Kai, ama mama yake amesikia barua zote zenye Bahati ashaiandika hadi akaamua afufuke. What's going on? Ama siku hizi watu wanafufuka, hata mi naweza taka mama yangu afufuke, ajitokeze. He. Manze, Mungu tu asaidie Bahati. Either akuwe ni mamake ama si mamake. Tutajua tu. Time will tell us as we go on.
We Bahati, we pia naona niko unapima watu sasa. Umeona content ya kutafuta ni ati uende utafute mama fulani umlipe akuja aseme ni mamako. Kwani hizo miaka zote hajakuwa akikuona? Sasa ndio unajua social media. Watu wache ujinga.
Sawa.
Sijui kama umesikia hii story. Apparently kuna huyu msanii anaitwa Bahati kutoka Kenya. Kuna huyu msanii anaitwa Bahati mtoto wa Dahana. Hope mnamjua. So kuna mwanamke amekuja online. Mwanamke fulani amekuja online akiclaim ati yeye ni mama Bahati. Watu wangu, kuna mwanamke amekam ana claim ati yeye ni mama Bahati. Wa. So swali ni hata Bahati mwenyewe ako confused. Like anajua yeye alizika mama yake na alikuwa witness akizika mama yake. So mama amedai ati yeye ni biological mother ya Bahati. Watu wangu. We, so swali, after all those years, na mama pia anaendelea kusema ati alinyimwa mtoto juu alikuwa maskini, ndio sababu alinyimwa mtoto kutoka OC. We, kubaya watu wangu, ni kunoma.
Major breaking news. Mambo ni mbaya mtu wangu, ukwanga noma jo. So guys, Bahati na mwenye anajiita mama ya Bahati wanatubeba ufala mtu wangu. So iko hivi, Bahati kuna ngoma anataka kutoa. Unapata? So amekaa hivi hivi akaona akitoa hiyo ngoma bila kufanya kiki haitaenda. So wacha nikwambie kwa nini nasema hivyo. Hii picha na hii picha itakuelezea. Fanya hivi. Angalia hii mic ambayo mama ametumia kushoot hiyo video yake. Alafu ukuje tena kwa hii picha ya Bahati mtu wangu, uangalie hiyo mic yenye Bahati ametumia. Si ndio? Different thing tu ni hivi. Mwenye alishoot huyu mama haku open hiyo mic, hiyo mic haiko on air. That's why sauti ilienda chini. Sauti ya hii video ukienda kuangalia hii video sauti iko chini. Lakini hii video ya Bahati sauti iko juu kwa sababu hii ilikuwa on, ilikuwa off. Sasa ile wanashoot mtu wangu. Si ndio? Mambo ni mbaya, ukwaga noma jo. Kama unataka kujua story zote, enda hapa juu usearch Bahati ama Mama Bahati trending videos, utajijulia hizo mambo zako zote. Alafu tunazidi kufuatilia tujue inakuaje kwaje. Mwishowe mimi najua ngoma inakuja mtu wangu. Kama hiyo ngoma haitwi mama, maybe inaitwa DNA. Mambo ni mbaya, ukwanga noma jo.
Kila mtu hapa kwa TikTok saa hizi ni "Oh Bahati, nakuomba msamaha, mimi ni sister yako. Oh Bahati, nakuomba msamaha, mimi ni mama yako. Oh Bahati, tunakuomba msamaha, sisi ni nduguze. Bahati, nakuomba msamaha, mimi ni ancestor wako." Ai, komeni jamani, hata mtafanya mwenye ni ancestor wake ama baba yake ama sister yake asijulikane. Shida wa Kenya ni kuharibu. Sasa mnaharibia hata wenye ni family members wasijulikane. Muache hiyo, mkome hiyo tabia.